Mimi naitwa John Walter. Tuko mtaani tunaendelea kuzungumza na watu ambao wanafanya shughuli mbalimbali, watu ambao wanajishughulisha. Tunaendelea kupiga nao story, tujue ugumu wa kazi na vitu kama hivyo hapa. Hapa niko mjini Babati na huu mtaa unaitwa mtaa wa Komoto. Niko na afisa usafirishaji hapa, atakwenda kujitambulisha kwa majina yake, yeye ni nani, anatokea mtaa gani hapa mjini Babati. Mambo vipi?
Shwari mjomba, nakwaje? Namshukuru Mungu shwari. Tunasonga mbele.
Bajaji naona kwamba limeandikwa teacher. Ni teacher kweli au ni teacher tu kwa sababu teacher?
Aha, hiyo ina maana nyingi sana. Hiyo ina maana nyingi sana.
Haimaanishi kwamba ni teacher.
By professional mimi sio teacher, lakini mimi nimesomaga masuala ya accountants, degree of accountants TIA pale Kurasini. Lakini kwa sasa hivi nimejichanganya kwenye masuala ya usafirishaji, ila nimefundisha miaka si chini ya 20 kwenye mashule ya private. Baada ya kuona ilipi nikaamua niache, nikaamua jichanganye kwenye masuala ya biashara ya usafirishaji kama hivi bajaji.
Una muda gani kwenye hii kazi?
Ina muda nao kama mwaka wa tatu sasa. Mwaka wa tatu kwenye usafirishaji, yes.
Unaonaje huku kule kwenye kuajiriwa, lakini huku kwenye kujiajiri mwenyewe?
Mimi nimeona kwenye swala la kujiajiri mwenyewe kusema kweli kuna utofauti mkubwa. Masuala ya kujiajiri mwenyewe ni kuamua. Kwanza uwe na ile roho ya kuamua. Ukishaamua na utayari basi unafanikiwa. Ila mimi naona kama huku kuna mambo mazuri. Yaani huku kuna mambo mazuri tofauti na kule.
Huku kuzuri zaidi.
Huku ni kuzuri zaidi kwa sababu huku unajipangia, huku unaweka muda wa kufanya kazi hii, muda wa kwenda shamba, muda wa kufanya mambo mengine yoyote ambayo yanakuletea maendeleo katika nchi yako au katika maisha yako na familia.
Hii ya kwako ama unarudisha hesabu kwa bosi?
Hii ya bosi. Hii ya bosi, hii sio ya kwangu, hii ya bosi.
Bwana sawa. Maafisa usafirishaji wengi kwa sasa hivi ukiingia mitaani kwa miaka ya nyuma, sijui kwa sasa hivi, ilikuwa ikitokea jambo sijui mwanafunzi kapata mimba, sijui kuna jambo fulani limetokea, maafisa usafirishaji walikuwa wanatajwa sana, hasa wale wa bodaboda walikuwa wanatajwa sana. Unafikiri ni kwa nini? Matukio yale ya uhalifu uhalifu, sijui ukampa mimba mwanafunzi ukamtorosha yule, anataja afisa usafirishaji bodaboda, ni kwa nini?
Unajua kuna utofauti hapo. Kuna usafirishaji una sehemu mbili. Kuna watu wa Hiace, kuna watu wa Noah, kuna watu wa Costa, kuna watu wa pikipiki na watu wa bajaji. Unapozungumzia masuala ya bajaji ni tofauti na mtu anayekuwa anaendesha pikipiki. Wale wana uongozi wao na sisi tuna uongozi wetu. Na hayo matatizo yanakuwa yanatokea mara kwa mara, huwa yanatokea labda kwenye watu wa pikipiki, si kama kwenye watu wa bajaji.
Kweli?
Yes, mimi nakwambia kabisa.
Hakuna rumors kama hizo
au kwenye pande wa bajaji hakuna. Hakuna, hakuna.
Shughuli za kijamii, maafisa usafirishaji mnaonekana kama mnakuwa nyuma sana, mnatajwa hivyo kuwa nyuma. Ikiitwa mkutano labda pale kwenye mtaa wenu hamuonekani, mko busy sana barabarani. Ni kweli?
Hiyo naye ni ukweli na ukweli, lakini si sana, kwa sababu muda mwingi huku unatafuta pesa kwa sababu ya bosi. Ufunge hela ya bosi, ufunge hela ya kwako, ufunge hela ya mafuta, ufunge hela ya service. Kwa hiyo muda mwingi unakuwa uko busy kwa ajili ya kutafuta. Ni kweli saa nyingine tunafika kama tunapata nafasi, kama upate nafasi basi unapeleka michango, unaandikwa jina lako ili anapo na yeye atakapokukuta uonekane pale kwenye nini, kwenye lile daftari.
Sekta hii ya usafirishaji, wewe ni bajaji, inasaidia vipi jamii?
Sehemu kubwa sana, sehemu kubwa sana tena mno. Kama mimi mtaa wangu hapo ninaoishi hapo nasaidia sana. Yaani katika ule mtaa wangu watu wenye bajaji ni watu kama watano wanne hivi. Lakini mimi najulikana sana pale kwa sababu ya msaada. Huwaga mimi natumika kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 9 ya usiku, mpaka saa 10 ya usiku. Huwa nawasaidia sana sana wadili sana sana mama wajawazito, wagonjwa. Hiyo simu ikiingia ya mama mjamzito au ya mgonjwa, hata kama nimelala, ikiingia tu simu mtu akaniambia kwamba mimi ni mgonjwa, mimi ni mjamzito, naomba ni msaada, basi ni dakika ni hiyo hiyo namfikia kwa wakati.
Na akija mjamzito wakati huo hana hela unafanyaje?
Hilo nao ni swali zuri. Unajua yule pale haendi kwenye sherehe. Ile ni sehemu ya shida kubwa imemkuta. Yawezekana yuko katika hali mbaya aidha kiuchumi au aidha hali mbaya ya kiafya. Mtu kama yule unamsaidia tu, hata baadaye akishamaliza shughuli yake ya kujifungua salama, unaweza ukaja ukaitwa njoo chukue pesa yako, lakini si kana kwamba unampeleka mtu pale afu na pale unamdai keshi. Hapana, hatufanyagi hivyo. Kwa mimi sifanyagi hivyo.
Kwa hiyo bana, mama anakupeleka siku ukifanikiwa bana nikumbuke.
Na mara nyingi nafanyaga hivyo. Mara nyingi sana, na ndio maana wananitumia sana. Yule baba hata kama hauna kitu anakusaidia. Anakusaidia.
Una kumbukumbu mpaka sasa hivi umeweza kuwasaidia wakina mama wangapi wajawazito au watu wenye matatizo kama hayo?
Ni mama wengi, kusema kweli ni mama wengi sana nimewasaidia. Mfano juzi hapa kuna mama mmoja amejifungua na ameenda mtaa wa pili huko, sijui mji unaitwa Katesh, kule kulipopatikana mafuriko. Yeye baada ya kumsaidia mume wake akaja kumchukua akampeleka kule Katesh, ndio familia ya baba wa mtoto ndio iko kule. Kwa hiyo aliondoka nao. Yule mama alipata shida. Baada ya kupata shida ya kujifungua wakanipigia simu, ilikuwa saa 7:30 au 7:30 usiku. Nikaenda nikawachukua. Baada ya kumchukua yule mama, alikuwa wao wenyewe ndio walichelewa kunipigia. Alikuwa ameshafikia wakati wa kujifungua kabisa. Kwa hiyo alivyoingia kwenye bajaji muda ule pale nilimchukua na mimi mke wangu, kwa sababu ni muda mbaya, nikamchukua mke wangu tukatoka wote. Tukaenda kumchukua yule mama. Baada ya kwenda kumchukua yule mama, yule mama alijifungulia kwenye bajaji.
Muda gani huo?
Ilikuwa ni saa 7 ya usiku na saa 7:30 nadhani. Tumemchukua vizuri na katikati mama amezidiwa. Kwa hiyo wale wamama wakasema tupaki bajaji pembeni. Tukapaki bajaji pembeni. Yule mama alijifungulia kwenye bajaji. Niliwaacha wale kina mama pale, mimi nikawa nimekaa pembeni. Kajifungua, kwa uzuri alijifungua salama. Baada ya kujifungua tukamchukua yule mama tukampeleka hospitali kwa ajili ya huduma nyinginezo. Lakini wale wamama watatu walimsaidia mama mwenzao.
Alitoka pale akiwa salama.
Alitoka alikuwa safi kabisa. Alikuwa safi. Kwa mimi nilikuwa naona safi kabisa. Ila kwa mke wangu mimi amesomea masuala ya nursing. Kwa hiyo alivyomuona kama hajakaa vizuri kiafya, basi tukampeleka hospitali hapo juu mkoani, wakapata huduma. Tukashindwa kuondoka sasa na sisi na mke wangu. Inabidi tukamsubiri yule mama mpaka saa 10:30 ya asubuhi ile, tukamrudisha nyumbani kwake. Yule mama nakumbuka alikaa siku kama tatu hivi. Huaga mimi wateja kama mtu anaoumwa na mtu ambaye anaenda kujifungua, nauli yangu kubwa kabisa ni shilingi 2000. Kubwa kabisa, sizidishi, kwa sababu huwa natafuta na baraka kutoka mbinguni.
Bwana, ni sawa, pia unatoa na sadaka.
Yule mama yani alitoa shukrani, aliniletea jogoo nyumbani. Tukala na mke wangu. Aliniletea jogoo pale tukala na mke wangu. Siangalii umbali wa mtu anakotoka. Nimeweka grantini 2000 tu. Japokuwa bajaji ni ya watu. Ni 2000 na ndio maana Bajaji nalala nayo mimi mwenyewe pale.
Bajaji wewe unalala nayo nyumbani?
Nalala nayo. Japokuwa nafanya hivi kwa gharama hiyo ndogo, wenzangu wengine wananichukia, lakini mimi huwa nafanya tu hivyo kwa ajili ya msaada.
Hongera sana.
Asante sana.
Kuna umenikumbusha wakati unazungumza kuna mpango unaitwa M-Mama. Huu mpango ulizinduliwa na Mheshimiwa Rais mwezi Aprili mwaka wa 2022 na mpaka sasa hivi unaonyesha umeshasaidia zaidi ya wakina mama zaidi ya 100,000 hapa nchini. Huu mpango ni wa usafiri wa dharura kwa wewe ambao una usafiri. Kuna mpango rasmi unajisajili, alafu kazi yako ni kumpeleka yule mjamzito ama mtoto mwenye miaka 0 mpaka 28 kwenye kituo cha afya ama kwenye hospitali kupata huduma. Huu mpango unaufahamu?
Hapana. Au mpango siufahamu. Yaani ndo kwanza ndo unaniambia hivi. Siufahamu kabisa.
Kabisa.
Kabisa kabisa sifahamu. Sasa kwa sisi watu wa vijijini huku tunafahamu je? Hatufahamu.
Sasa mimi ndo nakueleza kuna mpango huo unaitwa M-Mama, ni mpango wa dharura kwa wewe ambao una usafiri, unasajiliwa, unapompeleka mgonjwa mama mjamzito ama mtoto mwenye miaka 0 mpaka 28 kwa ajili ya kuokoa maisha yake kwenye kituo cha afya, basi wewe kuna malipo maalum unalipa wewe mwenye usafiri.
Kwanza nashukuru kwa sababu umeniambia, kwa sababu ilikuwa siufahamu. Nashukuru kwa kunipa taarifa hizo. Kumbe mpango upo, si tulikuwa tunajitolea tu kama hivi, tunajitolea kusaidia watu, kumbe mpango huo upo.
Nitakuunganisha na wahusika ili uweze kuingia kwenye huo mpango rasmi. Kama umeshasaidia pia wakina mama wengi kiasi hicho na wala huhitaji gharama na nini na vitu kama hizo, basi nitakuunganisha na wahusika.
Aha, sawa sawa, hamna shida.
Naam bosi, habari za wakati huu?
Salama.
Ndio, nazungumza na John Walter, mwandishi wa habari.
Ndio.
Ndio, kubwa zaidi ni kuhusiana na ule mfumo wa M-Mama.
Ndio.
Na kuna mmoja kati ya wadau tumekutana naye hapa mjini Babati, yeye ni afisa usafirishaji anatumia bajaji.
Ndio.
Amekuwa akiwasaidia mara kwa mara wakina mama wajawazito kuwasafirisha kuwapeleka kwenye vituo vya afya, kwenye hospitali.
Ndio.
Na nimefika hapa nazungumza naye nikasema pia nikupigie wewe kama mratibu.
Ndio.
Na yeye anakusikiliza pia. Huu mfumo pia kwa upande wake unamfaa, anafaa kusajiliwa kwenye huo mfumo?
Bajaji?
Ndio, naam.
Hapana.
Okay, kwenye bajaji haipo.
Bajaji haituruhusu.
Okay. Yupo hapa na amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara akiwasaidia wakina mama, pengine una lipi la kumweleza?
Labda nimshukuru, lakini ni aendelee kuwaelewesha kwamba sasa hivi mfumo huku ili waweze kupiga hiyo namba wapate usafiri ya appropriate ya magari.
Okay.
Maana mama, unajua mama mjamzito anatakiwa, kuna position anatakiwa kukaa. Sasa maanake kwenye gari, kwenye bajaji sio salama sana.
Okay.
Japo msaada wake tunashukuru.
Okay, yuko hapa anakusikiliza bana. Pengine unaweza kumwambia chochote, mratibu anakusikiliza hapa.
Mratibu, habari ya saizi bana?
Salama, habari ya kwako?
Tunamshukuru Mungu.
Tunashukuru kwa kusaidia.
Sawa sawa.
Sasa kwenye eneo lako kama kuna mtu mwenye gari, kwa sababu mfumo wa mama unaruhusu magari, ndio tunaingia ubia nao kusaidia wakina mama wajawazito na watoto wachanga.
Aha.
Mwaelekeze tu wapige hiyo 115 au aende kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Babati au mtafute mratibu wa Babati kwa ofisi ya mganga mkuu wa wilaya, atapewa utaratibu wote jinsi ya kujiunga na kusaidia.
Sawa. Lakini sisi ambao tunatoa binafsi unalizungumziaje? Tuendelee au tuache?
Sasa wewe manake tuwezi kuambia acha, manake sasa lakini utakuwa unafanya nje ya mfumo. Maanake huwezi kujua umemkuta mama kwenye hatua gani na usafiri uliopo ndio hiyo ya kwako, hatuwezi kusema mwache.
Sawa.
Lakini manake wewe sasa huku bajaji hatuja, serikali haipo kwenye usafiri ambayo imetambulika kusafirisha wagonjwa.
Ndio.
Lakini kama umeamua, kama pale anapohitajika ukaamua kumsaidia tu kwa kumsaidia, lakini si itakuwa nje ya mfumo.
Sawa. Tunashukuru sana mheshimiwa.
Haya, asante.
Asante sana mratibu.
Asante sana.
Haya. Sawa. Ni ufafanuzi huo umetolewa na bila shaka umesikiliza vizuri.
Nimesikia vizuri.
Kumbe hii inalenga zaidi kwenye wale wenye magari.
Na kuna baadhi ya barabara hizo gari wanazozisema zinatoa msaada huo na muda huo gari hazipiti. Bajaji ndio ina uwezo wa kupita. Umeona hapo eh. Alafu pia kunaweza ukapiga hizo namba zisipokelewe na mtu anaumwa. Umeona hiyo kitu na yenyewe pia utasaidiaje? Au hata sisi wenyewe tuna changamoto. Inaweza mtu akanipigia simu kutokana na bajaji yangu, mimi bajaji yangu ni namba A. Unanipigia simu wakati huo bajaji mbovu. Umeona kitu? Lakini kama mfano na bajaji mpya inasaidika kwa wakati. Inasaidika kwa wakati.
Sawa, kutokana na kile ambacho amezungumza mratibu, pengine wewe una lipi la kuzungumza, lipi la kueleza?
Ukiangalia pale kwenye kesi ya usafirishaji kwa hao watu wajawazito au mtu amekamatwa na janga lolote ambao anatoa msaada kutokana na inapatikana msaada unapatikana hospitalini, wamelenga upande mmoja. Umeona, wamelenga kwenye upande wa magari peke yake. Lakini pia nawashauri kwamba wangelenga upande pia na bajaji, kwa sababu kuna barabara zingine gari yenyewe kama gari haipiti, bajaji ndio inaweza kupita. Unaweza ukaja ukapiga simu usipatikane, mtu wa nini, mtu wa nini, mtu wa gari, lakini tukapatikana sisi watu wa nini, watu wa bajaji. Umeona kama sasa itakuwa mmeweka upande mmoja, ila nawashauri kwamba na wenyewe kwenye mipango yao wangepanga na upande wa bajaji. Yes.
Kwa jina naitwa Asia Ramadhani. Umuhimu wa bajaji, hata kama ni usiku, utakuwa kwenye chombo kilichokuwa salama, mchana itakukinga na jua, hata kukiwa na mvua inakustiri pamoja na mtoto wako.
Kuna mpango unaitwa M-Mama kwa ajili ya kuwasaidia wakina mama kuwasafirisha kwenda kituo cha afya ma hospitali kupata huduma kwa mama mjamzito au mtoto mwenye miaka 0 mpaka 28. Lakini bajaji haipo kwenye mpango huo. Pengine una lipi la kuishauri wizara ama serikali kuhusiana na vyombo kama hivi?
Bajaji ni nzuri sana kwa sababu ukiwa na mtoto mdogo huwezi kupanda bodaboda, utamstiri mwanae, hata kama kukiwa na upepo mtoto wako hawezi kuzurika. Yaani nawashauri wawe waaminifu. Akipigiwa simu labda kwamba njoo nichukue sehemu fulani, yaweza kuwa huyo mama ana tatizo akamchukue kwa wakati.
Huyu kijana ni muhimu sana kwenye mtaa wetu, huwa amewasaidia sana wamama wajawazito, na mimi pia alinisaidia nikiwa naumwa na uchungu saa 8 za usiku, nimempigia simu akaja kwa wakati kanisaidia. Huyu ni kijana mwaminifu kweli.